إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Enyi Islam, katika wiki iliyopita tulielezea jambo la nne, jambo la tano na jambo la sita katika yale mambo ambayo yanaharibu Uislamu wa mtu akiyafanya. Enyi Islam, siku ya leo tutaingia katika jambo la saba ambalo Muislamu akilifanya Uislamu wake itakuwa umemharibikia, ameuharibu Uislamu mwenyewe na ameritadi, ametoka katika Uislamu. Jambo lenyewe kama alivyoelezea Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullah ni as-sihru, uchawi. Uchawi, enyi Waislamu, ni jambo ambalo mtu akilifanya, akifanya uchawi au akienda kufanyiwa uchawi na wachawi, jambo hili laweza mtoa yeye katika Uislamu na akawa yeye si Muislamu tena. Enyi Waislamu, jambo hili la uchawi ni jambo ambalo hatutaweza kulizungumzia kwa Ijumaa moja peke yake tulimalizie, kwa sababu ni jambo zito, ni jambo pana ambalo limefungamana na iddi'a'u ilmi al-ghaib, kudai elimu iliyofichikana kwa wachawi, lakini pia kuna kudai alkihanatu wal-irafa, kuna kudai ukuhani na upigaji ramli. Yote hayo ni mambo ambayo yanahusiana na jambo la uchawi, uganga na mengineyo yote. Enyi Waislamu, mambo haya ni hatari. Muislamu akiyafanya huharibu tauhidi yake na huenda yakamtoa yeye katika Uislamu kabisa, akawa sio Muislamu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah akasema, an-naqidhu sabi, jambo la saba lenye kuharibu Uislamu wa mtu, as-sihru, ni uchawi. Wa minhu as-sarfu wal-atfu, na miongoni mwa uchawi kuna uchawi unaoitwa as-sarfu, tutauelezea. Lakini pia kuna uchawi unaoitwa al-atfu, pia tutauelezea. Faman fa'alahu au radhiya bihi kafara, yule ambaye ataufanya Uchawi au akauridhia uchawi, huyo atakuwa ni mwenye kufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hawamfundishi yoyote uchawi wale malaika mpaka umwambie usifanye uchawi kama huo, wamwambie innama nahnu fitna, sisi ni fitna, fala takfur, usije ukakufuru, kwa sababu jambo la uchawi linamfanya mtu anakuwa kafir, anatoka katika Uislamu. Fa amma sarfu, ama uchawi ambao unaitwa kuwa ni as-sarfu, fahuwa amalun sihriyun, ni kazi ya kichawi. Yuqsadu minhu at-tasabbubu fi man'i shakhsin min fi'li al-khair, kinachokusudiwa kwa uchawi huo ambao ni as-sarfu ni kumzuilia mtu kufanya mambo ya khairi. Ni mtu mwenyewe ana mambo ya khairi ambayo yafanya, afanyiwe uchawi huo ili asiweze kufanya mambo mazuri na mambo ya khairi. Kweli wachawi ni watu wabaya sana, hawapendi maendeleo na mambo ya khairi. Au sarfuhu an zawjatihi, ama uchawi huo ni kumuondosha mtu na mke wake. Kama ilikuwa mtu anampenda mke wake, basi afanyiwe uchawi kama huo, ageuke awe hampendi tena. Au afanyiwe uchawi yule mume. Bibi alikuwa akimpenda mume wake, lakini baada ya kufanyiwa uchawi awe hampendi tena. Ikawa watu wanakuwa ni wenye kutofautiana katika ndoa kwa sababu ya uchawi huo. Wa amma al-atfu, ama uchawi al-atfu fahuwa amalun sihriyun, hiyo ni kazi ya kichawi. Yuksadu minhu at-tasabbubu fi tahbibi ar-rajuli au al-mar'ati ila al-akhar, ni uchawi ambao hukusudiwa kumsababishia mtu mwanaume kumpenda mke wake au mwanamke ampende mume wake, an tariqi sihri, lakini kupitia njia ya kichawi. Mmoja aende akamfanyie mwenzake, kama ni mume aende akamfanyie mke wake uchawi ili ampende zaidi, au kama ni mke amfanyie mume wake uchawi, uchawi wa kwamba yeye awe amemweka mume wake kwenye kiganja, kile anachotaka mume wake ndio anachokifanya. Au kwa wale wenye kufanya maasi ambao hawajaingia kwenye ndoa, mtu anamtaka mwanamke na anampenda, kwa mfano, aende akafanya uchawi ili mwanamke kama yule ampende na amfuate, afanye naye machafu. Au mwanamke hivyo hivyo yampenda mwanaume, aende akafanya uchawi ili yule mwanaume ampende, afanye naye machafu. Kwa hivyo uchawi huo unaitwa al-atfu. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, imekuja hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ar-ruqa wat-tamaima wat-tiwalatu shirk, hakika zunguo na arruqa hapo ni ile ambayo ni almamnu, ambayo imekatazwa, zunguo lililokatazwa la kishirikina, kwani mazunguo yanagawanyika mara mbili. Kuna arruqa almashru ambayo inafaa kisheria na kuna ambayo imekatazwa. Hii inayozungumziwa hapa ni ruqa ya kishirikina, zunguo la kishirikina ambalo Limekatazwa kisheria. Watamaima, na tamima, hirizi, watiwala na atiwala, tutaelezea yote hayo. Atamaima, arruka hiya arruka almamnu, ruka ni ile zunguo ambalo limekatazwa. Wa hiya kullu ma fihi isti'adhatun biljinni au la yufham ma'nahu. Zunguo hilo ni lile ambalo mtu yafanya zunguo kama lile kwa kutaka msaada kwa majini. Yeye anataka kumsaidia mtu, pengine ni mgonjwa ameenda kwake, lakini zunguo lile analofanya anatafuta msaada kwa majini mpaka yeye apandishe ndiyo amtoe mwenzake. Sasa zunguo hilo sio zunguo la kisheria, ni zunguo la kichawi, la kisheitani ambalo limekataliwa kisheria. Au ni zunguo ambalo yale yanayosomwa pale hayafahamiki maana yake, hutumika maneno pengine wanaoitwa hapo majina yao ni mashaitani na wachawi ambao hawajulikani. Atamaim wa hiya harazatun kanat al-arab tualliquha ala auladiha, ni hirizi ambazo walikuwa Waarabu wakiwafunga watoto wao kwenye mikono, kwenye shingo. Mtoto akizaliwa aambiwa kwamba huyu anatakiwa akingwe na kijicho, ama akingwe asilie usiku, sijui akingwe na nyuni, yuwafungwa kamba au aina ya hirizi yoyote ili kumzuia yeye yule mtoto. Na hii watu hufanya, watoto wakizaliwa hufungwa hizo, yani wakati yuko tumboni ambao ni katika magiza, Allah alimuhifadhi, lakini ashindwa kumuhifadhi hivi baada ya kuzaliwa. Kwa hivyo ilikuwa Waarabu wakiwafunga watoto wao hilo, na hata huku pia hufanyika. Yattaquna biha al-ain bizamihim, wanajikinga na kijicho kwa madai yao. Fa abtalaha ash-shar'u, sheria ya Kiislamu ikaja kubatilisha, haifai mtu kuwafunga watoto wake hayo mahirizi na makamba. Atiwala, jambo la tatu ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitaja, wa hiya dharbun min as-sihri, nao ni sampuli ya uchawi. Wa huwa alladhi yuhabbibu almar'a ila zawjiha wa yuhayyijuha, uchawi huu ni ule ambao humpendezesha mwanamke kwa mume wake, ikawa mume wake yampenda, haoni hata kama yule mwanamke atafanya vipi, yeye yampenda kwa sababu amerogwa, awe atakuwa ni mwenye kupelekeshwa. Kwa hivyo yote hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema shirkun, ni ushirikina mtu kufanya hayo mambo hayo ya uchawi. Enyi Islamu, uchawi kwani nini? Wanavyoni wakielezea maana ya uchawi katika lugha wanasema ibaratun amma khafiya wa latufa sababuhu. Uchawi ni ibara ya yale ambayo yamefichikana na sababu yake haijulikani. Uchawi umefichikana na sababu yake haijulikani, yani ukiitafuta sababu ya kujua kwa nini huyu amerogwa huwezi kuijua. Madaktari wanaweza fanya bidii kumpima mtu vipimo vyote, lakini pia wasijue sababu ya yale maradhi yaliyoko nayo. Lakini akija akifanyiwa ruqya, akisomewa, akawa mtu ni mwenye kupona, kwa sababu kumbe ilikuwa ni sihri, ni mtu amerogwa. Ama fi shar'i, ama katika sheria, wanavyoni wakielezea uchawi wanauelezea wakisema uqadun wa ruqa, ni mafundo ambayo huyafunga yule mchawi na ni zunguo la kishirikina, ay qira'atun wa talasimun yatawassalu biha as-sahiru ila istikdami ash-shayatin fima yuridu bihi dharar al-mashhur.
Ni zunguo na ni visomo ambavyo hufanywa vile vya kishirikina, na ni matalasimu ambayo hufungwa. Watu huenda kwa waganga wakafunga matalasimu kwenye maduka yao, ukiingia ukaona kuna makaratasi yameandikwa hapo, yamefungwa hapo. Mtu anavutia wateja ama anajikinga na kijicho. Ukimuuliza nini hiyo, aikinga hii. Allah ndiyo mwenye kukukinga na wala sio talasimu, na ile ni sampuli katika hirizi. Kwa hivyo yule mchawi huyafanya hayo kwa kutumia mashaitani, fima yuridu bihi dharra almashur, pale anapotaka kumdhuru yule aliyerogwa. Lakin kad qala Allah ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hata mchawi afanyeje, afanye uchawi wake atakavyofanya kutaka kumdhuru mtu, ule uchawi kumdhuru ule mtu ni mpaka idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awe ametoa idhini yake ndiyo uchawi kama ule ukupate, lakini kama Allah hajatoa idhini yake, uchawi kama ule huwezi kukupata. Ndiyo Allah akasema, wama hum bidharrina bihi min ahadin, wachawi hawawezi kumdhuru yeyote yule, illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikubali uchawi ule ndio utakupata. Kitu muhimu ni wewe Muislamu uishi na hisi kinga ile ya Muislamu, adhkar kwenye nyumba, mtu asikose kusoma Suratul Bakara na mengineyo ambayo sheria imetufundisha kuyafanya ili kujikinga na mambo haya ya kichawi na mambo ya kishaitani. Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah alipokuwa anauelezea uchawi akasema, summiya sihrun sihran, umeitwa uchawi kwa jina hilo la uchawi, li'annahu yahsulu bi umurin khafiyya la tudraku bil absar. Umeitwa uchawi kwa sababu uchawi kama ule hufanyika kwa mambo yaliyojificha, kwa sababu pia uchawi mtu hawezi kuudiriki kwa macho akauona hivi kirahisi. Wa huwa azaimun wa ruqa, nayo ni zunguo. Wa kalamun yutakallamu bihi, na maneno ambayo huzungumzwa ya kichawi ya kishirikina. Wa adwiyatun wa tadkhinat, na ni madawa ya kuchanganyiwa na ya kufukizia ambayo hutumika ya kichawi. Walahu haqiqa, na uchawi upo ambao ni hakika. Ukifanywa uchawi kama huo unamdhuru mtu. Wa minhu ma yuathiru fil qalbi, upo uchawi ambao humathiri mtu katika moyo wake. Mtu akarogwa, uchawi ule ukamwathiri katika moyo wake. Ilikuwa kuna kitu akikipenda, kuanzia siku hiyo hapendi tena. Kuna kitu ilikuwa hakipendi, kuanzia siku hiyo akaanza kukipenda. Wal abdan, lakini pia upo uchawi ambao huathiri katika miili ya watu pale wanapofanyiwa uchawi kama ule, ukampata uchawi kama ule kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni wenye kuathiri katika miili ya watu. Fayumridhu, uchawi kama ule ikawa ni wenye kumpatia maradhi mtu, akawa mtu yaumwa. Wayaktulu, uchawi huenda ukafikisha mtu mpaka kufa, akauawa kwa sababu ya uchawi. Wayufarriku baina zauji wa zaujihi, lakini pia uchawi hufarikisha baina ya mtu mume na mke wake, wakawa ni wenye kufarikiana. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, husoma yale ambayo ni ya kuwafarikisha baina ya mtu mume na mke wake, ili wawafarikishe wasiwe pamoja, wakasoma uchawi kama huo. Wa ta'thiruhu biidhnillahi alkauni alqadari. Sheikh Saleh Al-Fawzani asema uchawi kuathiri ni kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, qadar Ya Allah ambayo ameipanga iwe itakukuta. Kama Allah amepanga kadari ikupate, hata ikawa walala na kinga, ukilala waleta adhkar, ukitembea waleta adhkar, maadamu Allah ilikuwa amepanga kadari ikupate, asbabu umefanya, lakini Allah amekuandikia, basi uchawi kama ule utakupata, kama ulimpata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengine si chochote. Kwa hivyo wa huwa amalun shaytani, uchawi ni kazi ya kishaitani. Wa kathirun minhu la yatawassalu ilayhi illa bishirki, na wengi katika hao wachawi hawaufikii uchawi isipokuwa kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wataqarrubu ila al-arwahi al-khabitha bima tuhib, na kujikaribisha katika roho chafu kwa yale ambayo wanayapenda, yale mambo ambayo wanayapenda mashaitani, wanayapenda wale majini wa ovu, lazima mchawi ayafanye, amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo wale wamfanyie uchawi na wamsomeshe uchawi. Yeye akiwatuma wale mashaitani wamtumikie, lakini lazima yeye afanye mambo machafu. Wako katika wachawi enyi Waislamu ambao yaktubuna alquran bilkadhara, huandika Qur'ani kwa uchafu. Wako ambao yaktubuna alquran bidamil haidh, ambao huiandika Qur'ani kwa damu ya hedhi. Wako ambao mtu huchukua msahafu akaufunga katika mguu wake, wayadkhulu biha alkhala, na akaingia nao chooni, kitabu cha Allah kitukufu. Kwa hivyo mpaka wafanye mambo kama hayo wachawi, ndiyo ule uchawi wao uwe utafaulu wakiamua kuufanya kuwafanyia watu. Watu hawa ni viumbe hatari katika huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra, lakini mashaitani walikufuru, huwasomesha watu uchawi. Kwa hivyo mtu akitaka kujua uchawi lazima na yeye akufuru kama walivyokufuru hao mashaitani, ndio wamfundishe uchawi na wakubali kumtumikia. Na kila yeye atakapozidi kufanya yale maasiya na ule uchawi wake, ndio uchawi wake unazidi kuwa na nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinn fazaduhum rahaqa. Ilikuwa mwanaume katika wanadamu akitaka kinga kwa mashaitani, yeye kinga yake anaihitajia kwa mashaitani, hataki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wale wanaume katika majini mashaitani, fazaduhum rahaqa, wakawa ni wenye kuwazidishia wao yale, wakawazidisha wao katika kufanya maasiya, wakawa ni wenye kuzidi katika kufanya maasiya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kwa hivyo enyi Waislamu, kama tulivyosema mwanzo, hili jambo la uchawi tutalizungumza kwa khutba, sio hii peke yake insha Allah. Hii ni uchawi sehemu ya kwanza ambayo tunazungumzia, na mchawi hawezi kufanya uchawi wake kama ule isipokuwa mpaka watumie mashaitani katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa ajili hiyo ndiyo Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam na sheria ya Uislamu ikaiweka karibu uchawi na ushirikina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kusema, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Qalu wama hiya, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni yapi hayo madhambi saba yenye kuangamiza? Qala al-ishraku billah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wasihru, na uchawi. Kwa hivyo zikawekwa karibu, kwa sababu ni mambo ambayo yanaingiliana. Mtu hawezi kufanya uchawi wake mpaka amkufuru Allah, amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo afanye uchawi wake kama ule. Enyi Waislamu, as-sihru naw'an, Uchawi uko sampuli mbili. Sampuli ya kwanza tumeitaja katika taarifu ya Sheikh Saleh Al-Fauzan ya kuwa sihrun haqiqi. Kuna uchawi ambao ni wa uhakika, athari yake ni yenye kuhisiwa, mtu ataihisi. Lakini pia kuna uchawi ambao ni sihrun takhyili, uchawi wa kiini macho. Mchawi kama yule yafanya uchawi kama ule kuyaroga macho ya watu. Wachawi hufanya mambo kama hayo mbele za watu, nyinyi mkao munaona vitu ambavyo sivyo vya kawaida vya mazingaombwe, lakini anachofanya pale ni tofauti kabisa na kile cha uhakika ambacho kiko, kwa sababu macho ya watu yamerogwa, hawaoni uhakika kama ule. Kwa hivyo uchawi kama ule, uchawi ambao ni kiini macho, unaitwa sihrun takhyili. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, falamma alqaw saharu a'yuna an-nas wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Wale wachawi wa Firaun walipotupa zile kamba zao waliyaroga macho ya watu, saharu a'yuna an-nas wastarhabuhum, wakawa ni wenye kuwaogopesha watu. Vikamba vimetupwa chini vikawa vinaonekana vinatambaa kama nyoka. Saharu ayuna nnas wastarhabuhum, wakawaogopesha watu. Wajau bisihrin adhim, wakaja na uchawi mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema pia, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'ani, fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Mara ghafla zile kamba zao na vifimbo vyao ambavyo wamevitupa chini vikawa vinaonekana kulingana na ule uchawi ambao wameufanya, kwamba vinatambaa vinatembea vile vikamba kamba vyao na fimbo vyao. Kwa hivyo huo ni uchawi ambao unaitwa sihrun takhyili. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nas'alu al-Mawla subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqimis salah.